Jesus mom.
Is my everything mwanangu.
Jesus daddy. Jesus kanisa. Hebu kama una amani pungie mkono hivi.
Hebu piga makofi kwa mtumishi wa Mungu. Hapa na watumishi wa kutosha. Ehe.
Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili mimi nilikuwa mchawi kabisa. Bibi yangu alikuwa ameniconnect kipindi niko darasa la 4.
Hebu ongeza sauti hapo. Ulikuwa
Mchawi kabisa.
mchawi kabisa.
Ndio nilikuwa na jina kubwa kabisa, mfalme, na nina mke na nina watoto.
Wewe, njoo hapa. Njoo hapa. Who are you? Mlete hapa. Wewe nani? Ai. Kuzimu fulu. Wewe nani? Wewe nani? Fulu kuzimu. Who are you? Sema haraka, speak out. Ah? Wewe nani? Kwa nini umejipaki kwa huyu mtoto kiasi hichi? Eh? Huyu ni nani wako? Ah? Wewe. Kwa nini umejipaki kwa huyu mtoto hivyo? Eh? Mnamtumia kama nani? Mnamtumia kama nani? Ah? Kafalme aka kuzimu. Kana nyota ngapi aka? Mmekapa nyota ngapi? Eh? Kana cheo aka katoto. Ni mtoto wa nani huyu? Amekusikia kumuona? Nani? Ah? Yuko wapi hepi? Ni mtoto wako? Ndio huyu huyu naye? Anaitwa nani? We, huyu mtoto ni mfalme kuzimu. Mfalme wa wewe angekuwa yani sema si ni mchawi, unaona? Wewe nani? Eh? Unamwona mfalme huyu? Unatakaje? Unataka nini? Unamtumiaje huyu mtoto? Unamtumiaje huyu mtoto? Eh? Shetani na mapembe yake. Unamtumiaje huyu mtoto? Speak out, sema haraka. Unamtumiaje? Unamtumiaje? Unamtumia kuharibu nini? Sema. Unamtumia kuharibu nini? Eh?
Sisemi.
Usemi? Ana nyota ngapi huyu?
Mwache mfalme wangu.
Hebu msimamishe. Nimwache mfalme wako? Eh? Unamtumiaje? Kuharibu nini? Kwenye kuangusha magari? Eh? Una mke na watoto.
Ndio.
Una mke una mke mmoja?
Mfalme huwa na wake wengi.
Mfalme ana wake wengi.
Ndio.
Wewe ulikuwa na wake wangapi?
Siwakumbuki kwa sasa.
Lakini ulikuwa unamjua mmoja.
Ndio.
Ehe, na watoto
Nilikuwa nao wengi.
kama wangapi?
Takriban kama 100 hivi.
Watoto 100.
Ndio.
Ehe.
Na nilikuwa kipindi hicho kuna kanisa kidogo tulikuwa tunaenda tunasali.
Ulikonektiwa ukiwa darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Na sasa hivi ina maana ulikuwa una miaka mingapi?
Niko form 2. Kipindi hicho.
Mpaka damu ndo unatoka. Kwa hiyo unatupa masharti. Haya, leta damu. Nipe damu pale. Utumikia ufalme miaka hiyo 7.
Ndio.
Ehe.
Sasa kipindi hicho kuna kanisa tulikuwa tunaendaga tunasali tunarudi. Sasa mwisho wa siku pale akawa amefukuzwa. Sasa yule mama akamuita akamwambia basi hapa kwangu kuna eneo, njoo tuwe tunasali. Siku hiyo sasa mimi nilikuwa sijijui mimi mwenyewe natumikishwa. Kwa naota nakuja hiyo saa 11 ikifika, naota ninaendesha ndege hiyo hiyo imepigwa bomu naanguka chini. Nashtukia niko kitandani. Hey, nimefikaje huku wakati nilikuwa kwenye ndege? Nashtuka. Siku nyingine naonyeshwa kabisa naendesha basi, naendesha marais. Hiyo ikifika mbele tumepigwa bomu. Naanguka tena nashtuka tuko kitandani. Hii ni nini? Sasa siku hiyo nilikuwa na kamba yangu moja hivi. Kwa nikizungusha akili inakaa sawa. Yaani mama hata akiniambia chochote, naambia sawa nitaosha vyombo baadaye lakini sio sasa hivi. Huyo nachukua baiskeli naondoka. Sasa siku hiyo sasa mama akanipiga.
Ibada inaendelea. Nikamwangalia nikasema huyu hanijui tu. Sasa juu ya bati ikapigwa. Kuangalia hivi kuna miale ikawa inaniingilia. Nikamcheki yule mama mtumishi. Mama mtumishi akakatisha akasema, hapa hamna kitu salama. Hem, tuombeni kwanza. Kuomba sasa ndo nikasema, mnanichokoza mnijui. Nikalianzisha. Kaza sasa kuparangana parangana parangana parangana. Haya.
Uko wapi? Uko wapi? Mpe maiki. Uko wapi? Uko kanisani? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ukumbuki. Unakunywaga damu za watu? Unakunywaga usiku damu za watu eh? Una cheo gani kuzimu? Wamekupa cheo gani? Wewe ni nani? Mfalme.
Mfalme wenu. Kikosi jiandaeni, tukaenda siku hiyo usiku. Nyonga nyonga. Hizo hapana. Tukarudi. Tukaambia, "Se, tumemshinda huyu." Wakaenda tukamtumia ajali. Sasa tukasema huyu ni kumjaribu tu kwenye familia. Huku si ametushinda. Tukaenda kwenye familia yake tukampiga. Tukampiga mama tukafarakanisha na familia yake. Sasa akawa na amani. Sasa siku hiyo akasemaje? Kuna jina kubwa la Abduli ambaye ndo mchawi wa Arusha nzima. Aya. Sema huyu ni nani tena anayenichokoza kwenye anga zangu? Nilianza kukimbia, yani kanisa lilikuwa ni kubwa. Niliwapita watu watano kwa kasi ya ajabu. Hamna mtu aliyenishika. Wakanitega nikaanguka, lakini bado nilikuwa na nguvu. Yaani wamenishikilia, imagine wahudumu watano, lakini bado nawapeleka. Na mimi ni mdogo. Yaani nilikuwa na nguvu za ajabu. Yaani akinipanda tu nashikwa na nguvu za ajabu, naanza kuangusha watu. Sasa tumetoka kule tukahamia hapa hema la makimbilio. Lakini kabla hatujaja hapa, mama usiku alikuwa akisali. Namjambia wewe unaomba nini wewe? Puu, ule usingizi.
Mamake Bunjo. Mama njoo. Jesus. Mwambie mwenzako haya mambo yapo wewe. Unasikia sasa? Kwa hiyo unamjambia.
Kana namjambia kijana kwa wewe katika Yesu.
Analala.
Analala. Mazoea. Hivyo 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 hivyo. Mwisho siku alipokuja kujua tukajaga huko. Siku ya kwanza nimeingia na nguvu tu zinansita, naambia usiingie hapa. Huyu mama sio. Akasema hebu ngoja tukamjaribu. Kaingia na staili ya kucheza.
Ukaingia na staili ya kucheza.
Nikasema, hata mkicheza hata hamna kitu chochote naharibu.
Kwa hiyo ulikuwa ukicheza nini kinatokea? Ulikuja hapa mbele ukawa unacheza dance.
Ndio. Kana nacheza lakini sasa mbona hata spika zichezi hata ziumbiumbi. Au huko. Nikaenda. Sasa ile muda mama unaombea watu au ukanikuta. Sasa nikienda huko nakukwepa. Unanifuata bado. Sasa mama tena ni nini? Ananifuata fuata. Nageuka huko narudi huyo hapo. Nikasema siku ya kufanya nini mtoto uteleza ndo leo. Mama akasemaje? Haka ndo kacheka kubwa. Hii ni nini? Hii ni balaa gani tena? Ukaniombea ikaisha. Nikarudi usiku nikachukuliwa na bibi yangu. Akaniambia, wewe nilikwambia usiende huko. Angalia. Nilikutegea gari iharibike au umeenda. Kelele haya ona. Ona sasa unaharibu vitu vyetu. Usiende. Kwanza ngoja kwanza tukufarakanishe na mama yako. Tukaachana na yeye yote akapita. Siku mama anakuja kunitolea sadaka kunikomboa. Nikamwambia hii wiki utanichukia mbona? Unanitolea mimi sadaka? Utaona cha moto. Sasa mimi naongea lakini sielewi. Nimetamka tu. Mama chochote atakachoniambia. Cha kwanza nikiondoka asubuhi, nikishakunywa chai, kurudi nyumbani saa 2. Nikirudi hiyo nimeenda kwa bibi yangu, nimepiga story, tumecheka hivi. Lakini usiku kazi inaendelea kama kawaida. Kunyonga watu, kukaba watu, kuua, ndio hizo kazi zetu.
Kwa hiyo mnawanyongaje usiku?
Yaani usiku tunakutegea. Ukiwa umelala. Kama kioo ukiwa umekiacha wazi.
Kioo.
Kioo.
Kioo cha nyumbani tu.
Chochote kile ukijiangalia, tunakuangalia, wewe umelalaje?
Sasa tunatuma jinamizi la kuja kwanza, la kutumia tu kamkono kaka kiganja. Anakunyonga. Ukifanya wewe hujasali leo, ngoja nyonga. Nyonga vizuri. Nyonga. Damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu. Damu Yesu, kuna damu ya shetani pia. Ngoja tukuonyeshe. Nyonga. Mpaka kija kupata uweni, akili imekaa sawa.
Unasikia? Mpaka kuja kupata ufahamu akili. Ehe.
Tunakunyonga.
Ukiamka asubuhi
Umechoka. Cha kwanza tunakukalia.
Ehe.
Tunakurukia rukia unashangaa. Mbona leo asubuhi naamka na umauma hivi ni nini?
Ehe.
Asubuhi tunakuja. Kama ni mimi nakuja. Aise jamangu pole bana. Nasikia usiku bana unasema unaumwa, ulikuwa unapiga kelele, nini shida? Hamna wana jamangu nilikuwa naumwa.
Na ni wewe.
Na ni mimi.
Hebu sema wachawi wana adhabu. Ehe.
Tena nikaona hivyo. Nikifika nyumbani naona, si karibu bana jamangu tule. Nakuja, unapenda vyakula kula vya bure. Vitakutokea puani. Sasa wewe twende. So unakula tonge la kwanza. Natuma tu kimdudu. Jamangu si mdudu. Ukimtoa utafanya. Yaani mkumbuke. Tamege ugali. Ukishafanya tayari wewe umeenda. Tushakuwekea kitu. Sasa kipindi hicho mama naye akawa anang'olewa jino. Tukamtolea, tukamwekea tukamdudu kadogo tukakamkera huko kwenye jino. Mama aliumwa na jino mwezi mzima. Huyu mwanangu siwezi kula. Jamani naumwa. Unaumwa mama? Pole tu mama, pole utapona.
Na uko hapo? Na sasa ulikuwa umuonee huruma?
Sasa hiyo sijielewi, yani sioni huruma yoyote.
Huoni huruma yoyote.
Na niliambiwa nikifika darasa la 7 nimmalize kabisa ili niwe tajiri.
Umuue kabisa mama.
Ndio.
Ili uwe tajiri.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo nilipofika darasa la 7 nikawa natamani kuuaua tu, yani mikono nikinyosa hivi inanuka damu.
Jesus.
Damu kabisa. Na damu zikawa zinatokaga pwani. Zikimtokaga tu zinaenda kulipiwa mara mbili yake.
Zinaenda?
Kulipiwa mara mbili yake. Naenda kutoa mabasi au ndege.
Damu zikitoka puani. Yaani zikishatoka tu wewe unafanyaje?
Naenda kutega ajali.
Unaenda kutega ajali. Kwa hiyo ile damu yako unakuwa unalipa kafara.
Naenda kuilipia mwili wangu.
Unaenda kulipia mwili wako. Jesus. Kwa hiyo wanaotoka toka na damu puani wanakuwa kuna kitu eh.
Kuna kitu tunaweka kwa sababu ile damu ikishuka. Either labda kwenye familia yenu labda kuna mtu na yeye alikuwa na ugonjwa huo huo. Kwa hiyo sasa tuna connect. Na wewe mtu wako huyo huyo mtoto wako atakuja kukurisi. Wewe huyo mtoto wako kwa hiyo itaenea familia nzima. Kwa hiyo itakuwa nika ugonjwa bana, babu alikuwa ametuambia. Kwa hiyo ndio imetupata tumerisi. Umerisi? Haujui kinachoendelea. Hasa siku hiyo wiki sasa mama anakuja kunikomboa. Kila staili ananiambia, ai wala hata simsikilizi. Sawa. Mama tutaenda hasa kwa masharti. Yapi tena mwanangu? Si unajua tena mwanangu nakukomboa unakaa sawa. Nani kakwambia nataka kukaa sawa? Niache hivi hivi na hali yangu. Mama amepambana kila mbinu. Kaambia sasa twende kazini. So nataka niende huko kanisani eh. Ukanikomboa twende wote kazini. Sawa mwanangu twende. Amefanya kila namna, akapigia ndugu yake ambaye yuko hapa Tekniko. Kaambia muite kwa Abduli ili aje. Nataka nimpeleke kanisani.
Na hebu ngoja Abduli, ukishatolewa sadaka ya ukombozi, yani kukombolewa kama kuvunja madhabahu, kule wenyewe wanatingishika nini?
Yaani kule kwa sababu kuna agano, ukiingia kuna agano unafanya na ukitoka pia kuna agano unatakiwa utoke. Sasa lile agano linaongea. Kwa nini unatoka wakati uliingia kwa agano hili? Sisi tunataka tulikuingiza kwa agano la mabasi 4. Wewe unatokaje kwa ng'ombe mmoja? Hizi hii hairuhusiwi. Unataka ujaze pipa moja au utoe kafara ili tukuachie uende. Lakini ukienda hivi hivi, lazima watakutengua hata kwa mguu. Ili damu yako na wewe ionje ya mwisho mwisho. Sasa sadaka, yani sadaka yao ni kubwa. Nyie mkitoa sadaka ndogo, wao wanaenda kuitoa mara mbili ya ile sadaka. Tunaweza tukaangusha labda basi moja, labda si tuseme labda la pakiza watu 70. Sasa tunaangusha mara mbili. Kwa hiyo inakuwa inazidi ile sadaka yenu. Ikizidi na nguvu sisi tunaipata kwa nguvu.
Kwa hiyo shetani anajua nguvu ya sadaka haswa, kuzimu wanaelewa haswa.
Hiyo sadaka ina maana kubwa sana. Ina nguvu pia kwa sababu sadaka ni kubwa na pia inachukua uwezo. Sadaka huwa inakomboa mtu. Hata Ayubu alivyoambiwa kwamba akamtoe mtoto wake Ibrahim, alivyoenda kumtoa akamwambia Ibrahim, Ibrahim, usimwekee mtoto wako kisu shingoni, angalia pembeni kuna mwanakondoo umtoe kafara.
Ibrahim.
Akasema sawa. Na ile hata sisi kule tunavyologa tunatumia Biblia. Tunaloga kwa Biblia.
Kabisa. Mnatumiaje?
Yaani tunafanya vice versa.
Mnaigeuza.
Ndio. Kinyume. Ila majina ni hayo hayo, lakini sisi tunafanya kinyume.
Mnafanya kinyume. Ai.
Hata tunapokuja kukuloga, hatuingiagi mlangoni hivi kama sisi tunavyotembea. Tunaingia kinyume nyume. Yaani kila kitu sisi ni kinyume nyume.
Kwa hiyo mkija kwa mtu mnaingia kinyume nyume. Mnageuza vitu.
Tunaingia kimatako hivi, unaingia kwenye kona ya nyumba. Ukisikia kishindo nje, sisi tayari tuko ndani.
Nyie tayari mko ndani.
Unasema labda ni mwizi labda, lakini ndo wakuu washaingia hivyo.
Abduli ana story nzito. Iko siku utatupa story vizuri Abduli. Hebu piga makofi kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa hiyo baada ya kuvunja madhabahu nini kikaendelea Abduli?
Hiyo wiki tumetoka tu hivi kanisani. Nikapuliziwa moshi wa sigara kwa mfumo usio rasmi. Mtu kabisa ananiona ananipulizia moshi. Nikasema hii nini tena hii? Usiku wakaja wakaninyonga. Asubuhi ile saa 11. Wewe mshenzi, umetokaje huko? Wewe tulikwambia nini? Wakaanza kunionyesha tukio zima. Jioni, yani kabla hatujaja wakanitegea ajali ya pikipiki ili nianguke.
Kabla mjaja kuvunja madhabahu.
Wakanitegea mguu wa kushoto nimeulalia hivi na baiskeli, pikipiki ilinipush kidogo. Kaja hapa mguu na nyuma kweli. Kama siwezi hata kutembea mguu nauma. Sasa kumbe siku hiyo hiyo mama yeye alikuwa anatakiwa afe. Wote tulikuwa kama akikosa mama nipatwe mimi. Siku gani tumemtoa mfalme? Mfalme huwa hatoki kizembe. Sasa kuna sindano huwa walikuwa ukiingia huko, ilikuwa bado sindano moja niingie kwenye Freemason kabisa. Kwa sasa niwe gangster, yani mkubwa. Yaani hata nikikuona hivi, nikikutamani tu nakuua cha. Sasa nilipokuwa vile mama na yeye akapata ajali ya gari, breki ilifeli. Sasa ile asubuhi kuna ukuta hivi nikaangalia hivi, wakanianza kunionyesha tukio zima jinsi walivyofanya.
Wakaonyesha kwenye ukuta. Kwa hiyo kioo chako ukifanya ukuta hivi unaona kioo.
Naona vyote.
Unaona Unafuta tu ukuta tayari unaona kila kitu, una monitor mtu.
vinavyoendelea.
Hebu sema vioo vya wachawi vyote. Nimewaambia tu vunja vioo.
Sasa nilivyoona vile nikasema kwa tulikuwa tumetegewa sehemu yote mmoja kufa. Sasa nikasema hii ni kafara. Huu si mwezi wa 6. Okay, nimeelewa. Sasa wakaniambia wewe chagua, tumtoe babako tumtoe mama. Nikamwambia hamna mtu kumtoa hapo. Wote na wahitaji. Labda mtafute mwingine, labda mniambie nimtoe. Nikamwambia wewe dogo, kuna madharau hivi? Nikamwambia sina madharau ila nawaambia tu. Sasa wewe tunakuua. Nikamwambia ni wewe basi kama mnaweza. Kwa sababu sasa hivi nazingirwa na moto. Usiku babu akaja waje nangu, ameshafariki muda. Wakaniambia sasa mjukuu wangu, unajua tena nilikwambia, uje sasa wewe unataka tena kunikimbia mjukuu. Kaambia babu, wewe si ushakufa, umekujaje? Amna, mimi sijafa, mimi ni msukule. Msukule tena? Hapa tu ushakufa, tushakuzika kabisa, nilikuona ukiwa unazikwa. Amna, ile ni video mbovu tu, tuliedit vibaya. Tuliedit vibaya umezikwa. Mimi siwaamini nyinyi tena. Nikampigia mama mtumishi, ilikuwa ni usiku. Sasa kushangaa naona wa baba wawili na mama mmoja. Huyo mama ni akaa kule kule mtaani kwetu. Wananiambia sasa wewe tunakuua. Afu nanili iko karibu na chuo. Kwanza kusikia mambo anapita huko. Akasema ehe, kimenuka. Mapanya anaanza kupita huko ndani.
Mapanya.
Mapanya. Nikasema ehe, kimenuka. Sasa hapa nikitaka kuomba mimi naona ganzi. Nikitaka kuomba Nikasema nikamwambia mama mpigie. Mama mtumishi akasema atapokea, nikamwambia atapokea ndio. Akasema kweli kweli, nikamwambia wewe piga. Akapiga. Mama kweli akapokea. Nikamwambia, akaniambia itia hema la makimbilio likutetee. Kweli nilipoanza kuitia nikaona kweli watu wanaanza kupigwa risasi wanakimbia. Wanakimbia, lakini kila kioo kikapasuka pop.
Kioo kikapasuka.
Ndio. So hicho kioo kikikaa tu ndani kinakuwa kinakuonyesha mambo yote yanayoendelea ulimwenguni. Hata kama niko hapa hivi. Nikiamua tu kusearch chap, niseme labda kafara leo linatokea wapi? Naenda labda Nigeria,
Kwa hiyo kioo kila mchawi anakabidhiwaga.
Anakabidhiwa. Na kuna vitengo maalum kabisa. Kuna search camera, kuna wanaotega vioo vya watu kabisa, wanakaa nyumbani kwako. Asubuhi unashangaa, unga jamani, unga jamani, sasa nilikuwa nimejaza ndoo kubwa. Kumbe wenzako tunapikia misukule wanakula.
Wanauchota.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kioo kina search vyakula huko ndani, kina search vitu vya ndani.
Tutakusearch unavotoka, unavovaa, unachofanya, chochote kile tunakuangalia. Wewe ni nani? Labda umetuzidi nini ili tukuweze. Na kama wewe ni mtumishi, haujasimama vizuri, wewe tunakuchoma. Chop. Tunakuua.
Unamuua chap.
Chap.
Mnakuwa mnamsearch, mnamfuatilia anachokifanya.
Labda anapendelea nini, labda huyu tumtegee, labda anapenda kula sana, ni bwana kitumboo au
Ni bwana kitumboo, ehe.
Kama anapenda kula, tunamtegea tu nyama.
Mnamtegea nyama.
Tunamletea labda na kasichana kazuri karibu tumkaseti.
Ehe.
Tunamletea.
Kasichana.
Kama ameoa, tuambia, wewe ni staili gani tunakuingilia?
Ehe.
Tunamfanyia delivery. Tunamuingilia kivingine.
Ehe.
Tutakuja tunamshambulia. Labda apenda labda wadada wadada. Mseto wa kwetu tunamletea.
Mnamseti msichana wenu.
Tunamletea kwenye baa. Jamani wewe dada ni mbona ni mzuri hivi? Baba wewe si mtumishi wewe. Mimi unajua
Wewe si umeokoka wewe?
Ndio.
Mnamseti huyo dada.
Lakini wewe si umeoa? Hamna, mimi sijaoa. Yule mke gani? Wewe ndio mke mzuri unayenifaa, ukikaa pale madhabahuni unapendeza. Unapendeza kweli? Naambia good. Hivyo hivyo. Nenda. Akishalala naye
Ameenda.
Ameenda. Tutampiga chata yetu tu. Top.
Mnampiga chata yenu.
Kama ataendelea kujifanya mbabe, anatumikia Mungu, tunaua huyo, atakuja kuwa madhara baadaye.
Aya. Mnampiga chata ya wapi sasa?
Piga chata hapa mgongoni kama la joka fulani hivi.
Mnakuwa mnamuangalia.
Yaani hiyo inakuwa ni kama nanili kiarakodi, tunakuona mahali popote unapoenda.
Jesus.
Chochote, hata ukiingia chooni.
Abdul, punguza ukali wa maneno. Wewe unakuwa hata akiingia chooni na Abdul ana mambo mengi. Huyu atakuwa siku tumpe kipindi kabisa. Jesus. Kwa hiyo unakuta mtumishi anadhoofika au mtoto wa Mungu aliyeokoka anadhoofika, anadhoofika.
Ndio.
Akijifanya anaendelea kumtumikia Mungu, mnamfanya nini?
Tunamuua.
Mnamuua kabisa sasa.
Sababu sisi hatuangalii hapo, tunaangalia kinachokuja baadaye.
Kwa hiyo nyinyi hamwangalii leo.
Sisi hatuangalii leo.
Mnaangalia mbele.
Sasa jamani, hivi baadaye nitakula nini?
Okay.
Utakula nini wakati wenzako tunawaza baadaye tutakuwa wanani baadaye?
Ehe.
Labda tutafikia wapi uchawi wetu? Kila mwaka tunabuni mbinu mpya.
I see.
Labda sasa hivi sisi tunalogea hivi. Kwa labda tunaloga kwa kutumia labda maji.
Ehe.
Yesu mnatumia maji na chumvi. Sisi tunatumia maji na udongo.
Mnafanya.
Sasa, Yesu mnashirikiana kivi? Yesu tunaonyesha kivi.
Kwa kila siku mipango inabuniwa mipya.
Mipya.
Kwa hiyo wakati mtu anafikiria baadaye atakula nini, nyinyi mnaangalia baadaye atakuja kuwa nani.
Ndio. Hata mtoto akizaliwa huwa anashikiliaga hivi. Huu mkono wa kushoto huwa ni amebeba nyota kubwa. Na kama amebeba nyota, tumwangalie huyu mama, je, anazaa wafalme au anazaa nani? Tunamtuma daktari wetu wa kiserikali yetu, tunamtuma kwako. Akuja, jamani, mama umepata mtoto boy mzuri kweli jamani, hongera mama, hongera. Nyota tayari tushabeba. Tumeenda.
Mnaondoka nayo.
Tunaondoka nayo.
Mnamwacha mtoto kopo.
Tunamwacha mtoto kopo.
Au tukiona vipi atakuja kuwa mtumishi mkubwa. Labda ameshikilia hataki kuachia nyota. Ah, huyo tu wa kuua huyo. Atakuja kutuangamiza.
Mtamu.
Tukimshinda kumuua, tutafanya visa vyovyote tu wachukiane. Labda tunamgombanisha mtu na mume wake, tuwakimbize, tunafarakanisha, wanaachana.
Ili mtoto asije akawa mtumishi huyu.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ndoa zinazoachana zinalenga hatma ya watoto.
Ndio. Yaani mtu mmoja kwenye ajali huwa analengwa ni mmoja, lakini mnaweza mkafa wote.
Lakini anayetafutwa ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Ai.
Yaani hazina inaweza ikawa ni moja, lakini kwenye familia mkaweza mkapigana nyumba nzima. Uwi jamani ni nini? Alafu hamjui mnachopigania. Mwisho mnakuja mnashangaa, hivi tulikuwa tunagombana nini jamani?
Kumbe ni mmoja tu anatafutwa.
Ni mmoja tu anatafuta, ila akishapatikana pop, ugomvi umeisha, amani, kila mtu anakuwa huru. Ila akishachokoza tu tunaua. Na sisi ukikosea mara moja hatunaga msamaha, ni kuua. Hatunaga oh jamani nisamee, jamani nimekosa tu kidogo tu, jamani narekebisha,
Shetani hana msamaha.
naua. Na huwa tunapenda kuwachukua watoto wadogo kwa sababu wao ndo wanaishi miaka mingi. Sababu wewe mzee tukikuchukua hatima yako ishaisha. Usha expire wewe. Tutakupeleka wapi?
Kwa hiyo wanapenda kuchukua watoto wadogo.
Watoto wadogo. Ndio maana uchawi wingi unakaa hospitalini. Hazina yetu kubwa inakaa hospitalini.
Ili wale watoto wanaozaliwa.
Wale wenye nyota kubwa, wewe una nyota, wewe nenda zako tu kwa amani ya Bwana.
Sema ulimwengu wa roho ni siri kubwa. Maisha ni rohoni na sio mwilini.
Maisha ni rohoni na sio mwilini.
Nikikwambia kaa rohoni, kaa nini? Sasa mtoto kama huyu unaweza ukahisi ana mambo makubwa kama haya. Miaka 14 huyu, lakini wanafunzi shuleni ameshaua sijui wanafunzi wangapi. Sijui ameshafanya vituko vingapi. Sijui magari kashaua wapi. Yaani amefanya vitu vya ajabu. Vya ajabu, vya ajabu, vya ajabu. Na sasa unaendeleaje Abduli?
Sasa hivi namshukuru Mungu ninaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Ndio nifatifati tena.
Hawakufatifati.
Ndio.
Wala wakija au wanakuja.
Hawaji.
Hawaji tena.
Hawaji tangu walipopigwa risasi hawajaja tena.
Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo sasa hivi unalala.
Ndio sasa hivi nalala kwa amani.
Maana ulikuwa hulali, ulikuwa unaamka saa ngapi?
Nilikuwa naondoka saa 6 narudi saa 11.
Kila siku.
Kila siku. Na Mungu alikosea.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi nalala vizuri.
kitandani mpaka asubuhi.
Ndio naamka vizuri.
Hebu mshangilie